Ni mimi basi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, nipo hapa kwa ajili ya kutoa taarifa na maarifa kadha wa kadha kuhusu kile ambacho kinaendelea huko ulimwenguni. Lakini kikubwa ni wazi kwamba ni washukuru wote wale ambao wameendelea kununua kitabu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika. Na washukuru wote wale ambao wameendelea kununua kitabu chetu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu basi duniani. Lakini huko ulimwenguni bado mambo ni mukide mukide, bado mambo ni mpekeche mpekeche, japo taarifa za huko upande wa Ukraine bado ni ngumu, na mpaka sasa hivi kwa taarifa ambazo zimetolewa na baadhi ya mashirika ni wazi kwamba zaidi ya raia wa Ukraine milioni 5 mpaka milioni 10 wamekwisha poteza ajira zao, na maana yake ni kwamba maisha yamekuwa ni magumu kuliko vile ambavyo wao wamekuwa wakifikiria. Lakini pia taarifa zingine ni wazi kwamba bado Ukraine inaenda kuingia gizani mazima. Ukraine inaenda kuingia gizani mazima kwa sababu asilimia kubwa ya miundombinu yake ya nishati imeendelea kutembezewa kichapo ama kipigo ama kipondo cha mbwa koko. Lakini pia vile vile ni wazi kwamba huko Zaporizhzhia, huko Kherson upande wa Ukraine raia wameanza kuondolewa zaidi upande wa ukanda wa Dnipro kwa sababu Urusi ameanza kushambulia upande wa Dnipro, kichapo pia kinaendelea, basi raia wameendelea kuondolewa kutoka upande huo. Lakini pia kikubwa huko Luhansk bado hali ni tete, adui asogei, ameshindwa kusogea ama kusonga mbele tangu itangazwe ukombozi wa ukanda wa Dnipro siku ya wiki kadhaa zilizopita. Lakini pia vile vile ni wazi kwamba mercenaries wa kigeni wameendelea kuuawa huko nchini Ukraine. Lakini kubwa kuliko ambacho kimetokea ni kitendo cha wanajeshi wa Ukraine kuwanyonga ama kuwapiga risasi hadharani mateka wa Urusi, ambapo Urusi ameiambia Umoja wa Kimataifa kwamba ihakikishe inafanya uchunguzi wa kina juu ya mauaji ya kikatili yaliyofanywa na wanajeshi wa Ukraine dhidi ya mateka wa Urusi. Na Umoja wa Kimataifa nao, Umoja wa Manyangu eti na wao pia wameiagiza, yani Umoja wa Kimataifa na wenyewe pia wameiagiza Ukraine ifanye uchunguzi, yani unamwagiza muuaji afanye uchunguzi ya kile alichokifanya yeye mwenyewe. Umoja wa Manyangu huu, umoja wa michongo michongo, umoja wa manyang'au, umoja ambao wamejaa rushwa huko UN, wamejaa majizi, wamejaa wahuni tu na wauaji wakubwa ambao eti wao ndio wanajifanya wao ndio wasimamizi wakubwa wa mambo ya amani duniani, kitu ambacho ni uongo mtupu. Wameendelea kudanganya ulimwengu kwamba wao ndio peacekeepers, lakini ukiangalia ni wazi kwamba ulimwenguni kote bado mambo ni magumu, usalama umekuwa ni mdogo sana katika maeneo mengi sana duniani, japo umoja huu wa kimataifa upo kama joka la kibisa ama simba wa kuchola ama jogoo asiyewika. Lakini pia swala lingine ni msingi ni wazi kwamba kwa mara ya kwanza katika historia BBC waligoma kurusha matangazo ya ufunguzi ama wa sherehe za kombe la dunia huko nchini Qatar. Kwa mara ya kwanza katika historia BBC walipeleka waandishi wao pale, walipeleka mitambo yao pale Katari, lakini waligoma kurusha matangazo ya ufunguzi ama wa sherehe zilizofanyika za ufunguzi wa kile wanachokiita eti kombe la dunia huko nchini Katari. Waligoma kurusha. Kwa sababu gani? Wanasema kwamba eti kwa sababu Katari imekuwa ni nchi ambayo ikienda kinyume na misingi ya haki za binadamu, kwamba kumekuwa na ukandamizaji mkubwa sana ndani ya Katari. Lakini pia itukumbuke pia kwamba kitendo cha Katari kugoma siku ya sheria hapa kadhaa, sijui ndoa za jinsia moja imepanda imeshuka, si hamna kunywa pombe hivi na hivi na hivi, kwa sababu mara nyingi katika kombe la dunia limekuwa likitumika na mataifa makubwa kama ndio sehemu pekee ya kusambaza utamaduni wao, ya kusambaza mambo yao. Sasa hasa kule nchini Katari wamegoma ushenzi, wamegoma Ujinga ujinga. Lakini hata hivyo wazungu wanalazimisha tu kinguvu hivyo hivyo. Mliona jana pale baadhi ya watu walikuwa wamekusanyika wengi sana, wanaimba eti wanataka bia, wanaimba wanataka bia, kwa sababu kombe la dunia limekuwa likitumika kama sehemu ya wazungu kusambaza ajenda zao, kupitisha ajenda zao za michongo michongo. Hilo ni huko basi nchini Katari, kombe ambalo Rais Infantino alisema kwamba kama mataifa makubwa yataendelea kukosoa kombe hilo, wataendelea kuikosoa Katari katika mambo si ya haki za binadamu na hivi, basi Infantino yeye mwenyewe alitishia kujiuzulu. Mtasema, oh, Mpoki, mbona unazungumzia mambo ya kombe la dunia si hivi na hivi na hivi? Tupo hapa kwa ajili ya kuelimisha na kutoa taarifa muhimu kuhusu historia ya dunia na wababe wa kivita, na pia kuzungumzia elimu ya ukuu wa Mwafrika ambayo imefichwa, ambayo haizungumziwi wala haifundishwi mahala popote pale mashuleni ama wapi. Kwa hiyo kubwa kuliko ni hilo. Lakini jambo lingine la msingi kabisa ni wazi kwamba kama nilivyoelezea jana, akaunti ya Trump ya Twitter imerudishwa na ndani ya masaa 9 tayari ilikuwa imeshafuatiliwa ama ilikuwa ishapata followers zaidi ya milioni 25. Lakini pia vile vile kipindi akaunti ya Trump inafutwa mwaka 2021 mwezi wa kwanza wa pili hivi, kipindi akaunti hiyo ya bwenyenye Trump ambaye anasumbua, ambaye anaogopwa na wazungu inafutwa, akaunti hiyo ilikuwa na wafuatiliaji ama na wafuasi milioni 88.7. Milioni 88.7. Kwa baadhi ya wafuasi, baadhi ya wanasiasa, baadhi ya watu wanasema kwamba inabidi akaunti hiyo irudishiwe pia wafuasi wake wote milioni 80. Na lakini pia Trump kipindi anaongea na Wayahudi wafadhili wakubwa wa unajua vyama vya chama cha Republican na chama cha Democratic, vyama hivyo viwili vinafadhiliwa na Wayahudi. Watu wengi nahisi hawafahamu hili na watu wengi hawajui kwa sababu hawajataka kujua, kwa sababu pia hawafuatilii, ni wavivu wa kusoma na kufahamu baadhi ya mambo. Vyama vikubwa viwili nchini Marekani, kwa maana kwamba Republican na Democrats, Republican na Democrats, vyama hivyo vinafadhiliwa na Wayahudi kwa asilimia za 30 mpaka 40 vinafadhiliwa na Wayahudi. Kwa hiyo vyama hivyo ni vyama ambavyo vipo kwa ajili ya kutekeleza ajenda za Wayahudi. Watu wengi pia mlifahamu hilo. Sasa Trump amesema kwamba hatatumia akaunti hiyo leo wala kesho, na hana mpango wa kutumia akaunti hiyo ya Twitter ambayo karudishiwa, isipokuwa bado ana followers wengi sana katika mtandao wake wa Social Truth. Kwa ataendelea kutumia mtandao wake kule kwanza kabla hajaanza kutumia mtandao wa Twitter. Kwa hana mpango wa kutumia, mbali na kwamba amerudishiwa akaunti hiyo, ila hana mpango wa kutumia mtandao huo kwa sasa. Hiyo ni moja ya kauli ya mtaalam Donald Trump. Lakini pia kingine ambacho kimetokea huko ulimwenguni ni kitendo, itakumbuka tumeshuhudia pia huko Colorado nchini Marekani, sababu Marekani pia hawaachi vituko. Colorado nchini Marekani, mtu mmoja amevamia sehemu kwenye klabu muhimu na kuwatandika na kuwashambulia hawa watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja, wameuawa wa kutosha huko nchini Marekani. Utakumbuka pia mwaka 2018 kuna jamaa mmoja pia vile alivamia klabu ya watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja akaua zaidi ya 50 mwaka 2018. Na pia kwa Marekani tukio lime. Lakini pia upande wa pili pia kumbuka wazi kwamba Urusi na Irani walisaini mkataba ya kwamba Urusi na Irani wamesaini mkataba wa bilioni 40 na zaidi, ya kwamba sasa wataalamu wa uundaji wa zile zinaitwa drones za Shahid na Fateh, drones za kamikaze kutoka nchini Irani wanakwenda sasa Urusi. Sasa hivi Urusi anakwenda kuunda hizo kamikaze nyingi zaidi kwa kushirikiana na hawa watu wa Irani. Mambo bado mambo ni magumu, bado mambo ni mukide muki. Lakini pia swala lingine ni kwamba Zelensky ameendelea kushauriwa na mataifa, baadhi ya mataifa makubwa ya kwamba anatakiwa ahakikishe kwamba anakaa meza moja, anazungumza, anayamba, sababu wanaoumia ni wananchi wake. Mbali na kwamba Marekani anatoa misaada mingi sana, Pesa nyingi sana, mamluki wengi sana, lakini bado nchi ya Ukraine imeendelea kuadhibiwa na kutembezewa kipondo kikubwa. Mpaka sasa hivi wanaoathirika pakubwa ni Ukraine wenyewe na sio Urusi, sababu vita vinapigana ndani ya Ukraine, sio Urusi. Kwa wameendelea kumshauri kwamba aendelee, ajitahidi, ajitafakari, akae meza moja, azungumze na jasusi wa zamani Vladimir Putin huko Ulaya Mashariki. Lakini pia jambo lingine la msingi ni wazi kwamba rais ama waziri mkuu huyu wa Ufaransa Emmanuel Macron, Emmanuel Macron, utakumbuka kuna kipindi fulani hivi alichapa makofi na baadhi ya wananchi hadharani hapo jijini hapo Ufaransa. Emmanuel Macron, watu wengi hawakuridhishwa na uongozi wake, watu wengi hawakuridhishwa na siasa zake. Kipindi cha Emmanuel Macron maisha yamekuwa magumu sana nchini Ufaransa, hali imekuwa ni mbaya sana, ikafikia hatua baadhi ya raia wakamzaba Macron makofi. Kama mtakumbuka mwanzoni kabisa mwa mwaka huu Macron alilambwa makofi ya kutosha na raia, na baadaye raia wakamkamata wakamhukumu miezi 4 na kama sikosei huko nchini Ufaransa. Limetokea tukio lingine, Emmanuel Macron amezabwa makofi tena. Macron akiwa anahojiwa na baadhi ya waandishi wa habari huko nchini Ufaransa, kuna raia kaja akamzaba makofi tena. Kwa Macron amezabwa makofi kwa mara nyingine, kwa mara ya pili tena na raia. Ni hatari sana hii. Wanazengo, niwakumbusha kwamba kitabu chenu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika kipo na tunakihitaji kitabu hicho zaidi, tukisome tufahamu nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika. Japo wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii, lakini nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika, kitabu hicho kipo sokoni. Pia kitabu chenu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani pia kipo bado sokoni. Kubwa kuliko ambalo nimesema ni kwamba Macron pia amezaba makofi kwa mara nyingine tena, lakini vile vile tumeshuhudia mashambulizi makali sana yaliyofanywa na serikali ya Uturuki dhidi ya vikundi vya Wakurdi huko nchini Syria na watu zaidi ya 16 wameuawa. Lakini pia vile vile mwanajeshi mmoja wa Kongo, maana hapo Kongo pia kuna fukuto. Kongo pia bado mambo ni magumu sana. Kongo bado mambo ni magumu sana kwa sababu ya mgogoro wa Kongo na Rwanda. Na wasipokuwa makini basi huenda baadaye wakaja wakaingia vitani, japo haifai kwa Waafrika, Mwafrika kwa Mwafrika kuuana sisi kwa sisi. Ni aibu sana kwamba mpaka mwaka 2022 sasa hivi mpaka mwaka 2023, 2024 ni hatari sana kwamba eti Waafrika kwa Waafrika wanashikiana bunduki wanauawa. Ni aibu kubwa sana kwa sasa. Ni aibu kubwa sana, haifai. Kwa hiyo ni wazi kwamba ukiangalia mwanajeshi mmoja wa Kongo ameuawa, amechapwa risasi. Mwanajeshi mmoja wa Kongo wakiwa wanafanya doria, kwa bahati mbaya si nini kilimpa kiburi, si nini kilimpa jeuri, akavuka mpaka kutoka Kongo akaingia katika baadhi ya vijiji vya Rwanda eti anafanya doria. Amekula chuma, ameuawa. Na anasema uchunguzi unafanyika, lakini katika mwendelezo ule ule mgogoro wa Rwanda na Kongo, sababu Kongo imekuwa ikituhumu Rwanda muda mrefu, na Rwanda imekuwa ikihusika na machafuko ya Kongo. Rwanda ni mfadhili mkubwa wa baadhi ya makundi ya waasi nchini Kongo. Kwa serikali ya Kongo imekuwa ikimtuhumu Rwanda kwa kipindi kirefu kwamba Rwanda ndio chanzo cha matatizo, ndio chanzo cha migogoro nchini Kongo, japo taarifa hizi zimekuwa zikipingwa muda mrefu na Paul Kagame, kiongozi huyu wa Rwanda Patriotic Front, kiongozi aliyeingia madarakani mwaka 1994 baada ya mauaji ya kimbali ambayo yaliondoka na roho za watu wasiopungua 800,000 kipindi hicho. Akasema kwamba watu wengi, viongozi wengi wa makundi ya waasi, wakina Jean Bosco Ntaganda, si wakina Martin Butenga, sijui wakina nani haya, nani huyu wa juzi juzi hapa, wakina Nkunda Batwale Mihigo, viongozi wengi ambao wanamiliki makundi ya waasi nchini Kongo, ya kwamba viongozi hao wamekuwa wakifadhiliwa na serikali ya Rwanda. Kwa hiyo tumeona pia vikosi vya Afrika Mashariki viko pale, Sudani yuko pale, tumeona Kongo mwenyewe yuko pale, tumeona Kenya wamepeleka wanajeshi pale, Afrika Kusini wenyewe pia wako pale. Lengo kubwa kuhakikisha kwamba amani inarejea nchini Kongo. Lakini Kongo bado haiko salama. Shida sio Paulo Kagame, tatizo sio Paulo Kagame, tatizo liko ndani ya Wakongo wenyewe. Wanazengo, mimi niwashukuruni sana. Yangu ni haya tu. Ninawasalimu katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika basi ukadumu kwetu milele katika Mungu.
Basi vitabu vyenu vya Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani na kitabu chenu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika bado unaweza ukakipata, bado kipo sokoni kwa bei ya binti na mwana wa Mwafrika, kwa maana kwamba ni shilingi 30,000 tu kitabu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika, na kitabu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani ni bei ya binti na mwana wa Mwafrika ambaye ni shilingi 25,000 pekee. Basi wote mnakaribishwa. Utapiga namba 0762155025. Ulikuwa nami Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, mwana wa Mwafrika.